Deni la familia limeniponza mimi, naumia, omi nalia sana. Deni la familia wote wamenikimbia, deni la familia wote wamenikata. Nishapoteza mume, mume wangu kanikata, maana siku hizi nyumbani hataki kulala. Kwa sasa nilipo mimi nashinda kwa mama, napatwa na mawazo yananisu. Deni la familia limeniponza mimi, naumia, omi nalia sana. Deni la familia wote wamenikimbia.
Mke wangu.
Ne.
Sasa acha niondoke, mimi zangu kazi.
Nisubiri kwanza, nakuja. Sasa unaondokaje hujaniachia chochote?
Mke wangu. Unajua sasa hivi kidogo biashara imekuwa ngumu, biashara zetu za boda boda hizi. Naona kuanzia juzi nafojisha tu, yaani juzi nilifojisha hela ya kula nilitoa ya bosi. Na jana pia nikatoa kule kule kwa bosi. Sasa naona hapa lazima ikifika mpaka Jumapili itakuwa ugomvi. Hebu acha kwanza nimjezejezie bosi mwako sasa hivi napata tu hela ndogo. Nitakachokuwa nakifanya nitakuwa tunaweka hela ya bosi. Sasa cha kufanya mke wangu, kwa sababu kule kuna akiba, mwenyewe unajua. Fanya mpango sasa hivi uanze kutumia kwanza kule. Tunakula kupitia zile pesa, huwa unatoa kule. Ndio ufanye hela kula. Je, umenielewa?
Sawa. Lakini hata mkaa hamna.
Sasa mkaa sina gesi, tumia tage kwenye gesi huko basi.
Gesi pia imeisha.
Tu. Changamoto. Sasa fanya basi hivyo kama nilivyokuambia basi. Wewe toa kule, kama utaangalia hapa ufanyeje? Watu ongezee gesi ama ukanunua zako mkaa hata debe la mkaa basi wewe toa kule kule tu. Haina budi sasa. Asante wangu. Basi poa, baadaye.
Deni la familia limeniponza mimi, naumia, omi nalia.
Sijui nikwambie nini, hata kama nikikwambia sio kama utanielewa. Yaani nilikwambia mwisho wa mwezi huu ndio utaipata hiyo hela. Lakini hata mimi mwenyewe nipo kwenye harakati za kufuatilia kwa sababu kuna mtu ndio ilibidi anipatie hizo hela, lakini huyo mtu mwenyewe nikienda pale kwake simkuti. Na kama nikimkuta viswahili vingi, mara kesho kesho kutwa. Kwa hapo unavyoniona maanake nipo kwenye yaani nyakati za kumsubiria. Ila lakini basi ujue kesho hiyo kesho kutwa mwenzangu mzigo wako lazima nikuletee. Sababu kama unavyojua umetustiri wote hapa. Mimi, wewe pamoja na kaka yetu. Msaidia mama mpaka amepona sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hiyo siwezi kunyamaza kimya, lazima niendelee kupambana mpaka naipata ile hela kwa yule mtu.
Maana siku ile alikuwa anasisitiza sana kuhusu hizo hela. Mume wangu sijamwambia mpaka leo. Ila nahisi akija kujua kama hela nimezitoa ndani, ugomvi wake hata sielewi, sijui yani sijui nitakimbilia wapi. Shemeji yako unamjua, ukimwangalia ni mpole sana, ila akishapayuka nadhani unamjua vizuri. Sasa unafanyaje? Mwisho wa mwezi umepita, huu mwezi mwingine hela bado hazijarudi.
Yaani mdogo wangu, sijui nikwambie mpaka unielewe. Lakini ndio hivyo hivyo kama Mimi mwenyewe naendelea kumsumbua yule mtu anipe hela. Yaani mimi siipendi hii hali. Yaani kama mume wako ajui, basi mimi tu naendelea kukazana siku mbili hizi hizi nirudishe na yeye mwenyewe asije akajua kama hata hela ulichukua. Yaani unavyoona mpaka sasa hivi nishaona ndoa yangu inaingia dosari. Nishaanza kumuhisi mume wangu kuwa anajua hii kuwa ndani pesa hakuna. Alafu unaniambia bado nivumilie nivumilie. Mpaka lini? Yaani kiukweli hata kuangalia usoni naona aibu. Lakini mimi hata nikiongea sana italeta maana yoyote. Hapa cha msingi ndio kama nilivyokuambia tu nivumilie siku mbili tatu hizi, mimi naenda kupambana hiyo hela utapata. Maana hata nikiongea hapa huwezi kunielewa kabisa. Wakati nasisitiza kuhusu pesa za watu, ukaniambia mimi nina nini? Uliniambia mimi na nini? Jamani, sasa yote ya nini mpaka unataka tuanze kugombana hapa? Mbona mimi nimeongea kistaarabu tu, nimekwambia kwamba nivumilie siku mbili hizi. Mimi hela ni kwa sababu ipo kwa mtu na mtu mimi namdai tena kuhakikisha ananipa hiyo hela na kuletea ndugu yangu. Kwani shida iko wapi? Au kwa pesa nimeshatoa.
Naona hamna shida.
Yaani ndio nataka tu tufikishane mbali hapa tuweze kuapizana tena, undugu umeishia hapa. Lakini wewe sikia nikwambie, hamna sababu ya wewe kukasirika. Kwa sababu mimi sijakwambia kwamba hiyo hela sikupi kabisa. Sijasema kitu kama hicho. Ila isipokuwa nimekwambia ipo kwa mtu na mimi naenda kuchukua na kuletea. Hayo mengine sasa ya nini? Nitakapofukuzwa kule tutakuja kukaa wote hapa nyumbani. Sio mnachotaka? Ndio mnachokitaka nimeona. Maana sio wewe wala sio kaka. Kaka sasa hivi hata nyumbani aje. Lakini mimi sio Mungu kwamba ndio nimesababisha mama aumwe. Hayo maneno unayoongea maana yake sasa na mimi nilifanya makosa kukwambia wewe uchukue hela tumtibie kwanza mgonjwa. Sijui mwenyewe.
Deni la familia limeniponza mimi.
Malezedoni hapa, nikisikia dundo linapiga roho yangu inauma, nikisikia dundo linapiga roho yangu inaniuma.
We, hizo kelele zako ishia hapo hapo. Simtibue.
Nini tena?
Na hicho ndio unachokijua wewe. Kazi yako ndio hiyo hiyo kuwapiga piga watu kelele hapo basi. Hauna tena unachokijua tofauti na hiki.
Tuliaga bwana wewe dada.
Tulie nini?
Yote kwanza kiti kitupoe.
Yaani wewe akili zako zinakutosha mwenyewe. Hivi hujui kama tunadaiwa hapa? Huo muda ambao unautumia wewe kupiga piga kelele zako, kwa nini usitumie kutafuta hela tulipe madeni ya watu? Sasa kama wewe unajifanya wewe ubongo wako umechanganyika na damu, ndio nataka nikuchanganye zaidi. Kwenye ile deni la 500,000 lile, mimi natoa 250,000 na wewe utoa 250,000 kesho. Upo?
Ha. Yaani wewe sister wewe. Yaani hiyo hela mimi hata sina kidogo.
Ha?
Sina chochote mimi. Unataka mimi nikaibe ndo nikupe wewe hela?
Sasa utajua wewe unaenda kuiba, unaenda kufanyaje? Hela ipatikane. Sina muda wa kupoteza kuongea na wewe chizi uliochanganyikiwa na maisha.
Bwana hata nisikie mziki mimi.
Utajua mwenyewe.